Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Oktoba 13 siku ya Jumapili, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema kongamano la Mufti Menk kuipaisha Zanzibar. Hilo ni kongamano kubwa la Mufti Menk kupaisha Zanzibar. Lakini habari kubwa ni mawaziri mtegoni, ni nini kilichojiri? Lakini habari inayosema mawaziri mtegoni ni juu ya kero mbalimbali za wananchi. Dr. Nchimbi awapigia simu mikutanoni kuwapa maelekezo, watoa maelezo wamo wakuu wa mikoa wawili. Hiyo ni mawaziri mtegoni, ni juu ya kero mbalimbali za wananchi. Dr. Nchimbi awapigia simu mkutanoni kuwapa maelekezo na kutoa maelezo, wamo wakuu wa wilaya wawili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Lakini tamasha la Land Rover lilivyobamba Arusha, ni zaidi ya magari ya Land Rover 1000 kufanya maonyesho huko Arusha. Lakini habari inasema tamasha la Land Rover lilivyobamba Arusha. Lakini kilio cha vyama vya siasa kuelekea uchaguzi mkuu. Kilio cha vyama vya siasa kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini mitandao ya kijamii inavyogeuka jukwaa la kuomba misaada. Mitandao ya kijamii inavyogeuka jukwaa la kuomba misaada. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema aliyetaka kujifungua mtoto wa 12 nyumbani anusuriwa. Aliyetaka kujifungua mtoto wa 12 nyumbani anusuriwa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini Mpango agiza hatua uvamizi wa misitu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, unasema Mpango agiza hatua uvamizi wa misitu. Lakini Dr. Mwinyi, kongamano la dini ufunguo wa maadili Zanzibar. Ili kongamano kubwa la Mufti Menk, nasema Dr. Mwinyi, kongamano la dini ufunguo wa maadili Zanzibar. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako, inaendelea ukurasa wa 3. Lakini kishindo cha Samia Mwanza. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Habari Leo, unasema kishindo cha Samia Mwanza, apokewa na mamia, atangaza siku 4 za kazi maalum, akutana na viongozi wa dini. Huyo ni Rais Samia. Habari inasema ni kishindo cha Samia Mwanza. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini ukurasa wa 3, Tanzania ya ula fedha mabadiliko tabia nchi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, Tanzania ya ula fedha mabadiliko tabia nchi. Lakini Nchimbi ampa tano Samia maendeleo bila kubagua. Hiyo ni habari ukurasa wa 8, inasema Nchimbi ampa tano Samia maendeleo ya bila kubagua. Lakini Majaliwa afunda vijana matumizi mitandao ya kijamii. Hiyo ni Kassim Majaliwa, ukurasa wa 2 wa habari lako gazeti la Habari Leo inayosema Majaliwa afunda vijana matumizi mitandao ya kijamii. Lakini Meja Jenerali Mbuge akuagwa Jumatano. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, unasema Meja Jenerali Mbuge kuagwa Jumatano. Lakini Mutungi aonya uchochezi matumizi matusi uchaguzi wa mitaa. Hiyo ni habari ukurasa wa 2, inasema Mutungi aonya uchochezi matusi uchaguzi wa mitaa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Mzalendo na nyewe kurasa za mbele inaandika Rais Mwinyi, Zanzibar salama kwa utalii na mikutano ya kimataifa. Lakini shilingi bilioni 40 zatengwa ujenzi wa viwanda Zanzibar. Shilingi bilioni 40 zatengwa ujenzi wa viwanda Zanzibar. Na Mongella, ubora wa asasi za kiraia jukumu la serikali. Hiyo ni Mongella asema ubora wa asasi za kiraia ni jukumu la serikali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo. Lakini waziri mkuu aanika fursa za kidijitali kwa vijana. Waziri mkuu aanika fursa za kidijitali kwa vijana. Lakini hizi ndizo faida za kula nanasi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako. Hiyo ni upande wa afya yaliyomo ndani ya gazeti la Mzalendo. Lakini kasi ya hamasa kila kona. Huyu ni Rais Samia awataka wananchi wa Mwanza kujitokeza kujiandikisha katika daftari la mpiga kura. Lakini mwenyewe afunguka yaliyojiandikisha, ahamasisha wengine wafanye hivyo, mambo yazidi kuwa mazuri. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mzalendo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Dr. Mpango apigilia msumari uandikishaji.
Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Sema Dr. Mpango apigilia msumali uandikishaji. Lakini Range Rover Festival ya tia fora Arusha. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mzalendo kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiachana gazeti la Mzalendo, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Linaanza na habari kubwa inayosema Rais Samia aungwa mkono kila kona. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Rais Samia aungwa mkono kila kona ni kuhusu nishati safi ya kupikia. Zaidi ya mitungi 1500 yatolewa kwa bei ya ruzuku Geita. Lakini DC Bukombe amshukuru Rais Samia, aipongeza REA. Lakini kurasa wa pili, Majaliwa ahimiza vijana kuchangamkia fursa za kidigitali. Rais huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ahimiza vijana kuchangamkia fursa za kidigitali. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini serikali yaweka bilioni 294.96 miradi ya kimkakati. Hiyo ni serikali ya Jamhuri ya Tanzania anasema yaweka bilioni 294.96 miradi ya kimkakati. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini uandikishaji serikali za mitaa washika kasi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Uandikishaji serikali za mitaa washika kasi. Lakini TPDC yakaribisha wawekezaji mafuta na gesi. TPDC yakaribisha wawekezaji mafuta na gesi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo kuna nini kilichojili? Inaanza na habari inayosema nguvu za pamoja zahitajika kunusuru uharibifu wa mazingira. Huyo ni Othmani. Lakini Dr. Mwinyi, kongamano la kimataifa yainua uchumi Zanzibar. Hilo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini Guinea yapiga marufuku mawaziri wake kwenda nje. Hiyo ni Guinea, ukurasa wa 9 wa gazeti la Zanzibar Leo. Guinea yapiga marufuku mawaziri wake kwenda nje ya nchi. Lakini tutaendelea kutatua changamoto za biashara. Hilo ni gazeti la Zanzibar kurasa za mbele. Na tukiachana gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Zanzibar Leo lenyewe kwenye habari za michezo linaanza na habari inayosema KMKM ya komalia ubingwa. KMKM ya komalia ubingwa. Tekeleza FC yataja chanzo cha kufanya vibaya. Lakini meneja uwanja atoa neno mechi ya dabi. Meneja uwanja atoa neno mechi ya dabi. Lakini mafunzo yataka kubaki kileleni. Mafunzo yataka kubaki kileleni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga kwenye michezo linaandika Yanga wadogo ya wapiga Simba wadogo goli 2-0. Yanga wadogo ya wapiga Simba wadogo goli 2-0. Lakini Ahoua atabiriwa kurudisha heshima Msimbazi. Leo ni Jean Ahoua atabiriwa kurudisha heshima Msimbazi ni kupitia debi ya Kariakoo. Hiyo ni habari ukurasa za ndani za gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Hiyo ni Jean Ahoua atabiriwa kurudisha heshima Msimbazi ni kuelekea siku ya debi. Lakini kimataifa, Liverpool kumchukua beki wakati Vitor Reis. Liverpool kumchukua beki ya kati Victor Reis. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako kwenye gazeti la Mzalendo lenyewe kwenye michezo linaandika Fadlu apiga hesabu kali kimataifa. Fadlu apiga hesabu kali kimataifa. RC Mtanda mgeni rasmi Nyerere Cup. Lakini Pacome Maxi Baleke waipania dabi. Pacome Maxi Baleke waipania dabi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mzalendo kwenye kurasa za michezo. Lakini Coastal Union ya hamia Arusha ni baada ya kuhama uwanja, sasa ni Coastal Union kuhamia Arusha. Lakini kimataifa, Saka out England. Hiyo ni habari kimataifa, nasema Saka out England. Lakini kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti linatuandikia habari kubwa ni huu ni mtego. Huu ni mtego. Cheki mavitu mapya ya NBA. Chuma Magwaya. Hiyo ni habari kimataifa, nasema huyo ni Chuma Magwaya. Lakini vipaza ndani ya Bongo Flava. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za mbele. Lakini ni dabi ya Simba na Yanga, majira na uwanja vyatajwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa Za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe kwenye michezo linatuandikia TFF ya watoa hofu mashabiki Stars. TFF ya watoa hofu mashabiki Stars. Samia mgeni rasmi tamasha la mitindo. Lakini Kibadeni awaita nyota Yanga Simba. Wadau wa michezo wamlilia Mbonge. Hiyo ni habari ukurasa wa 23 gazeti lako la Habari Leo. Lakini Mkwasa aichimba mkwara Rwanda. Mkwasa aichimba mkwara Rwanda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Na gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.